Mungu.
Eh, asante.
Karibu chakula, karibu chakula. Kaa chini, kaa chini, kaa chini hapo.
Chakula iko wapi?
Karibu sana.
Kaa chini hapo, kaa chini.
Chakula iko wapi?
Wacha nikupee mchele wako hapo hivi.
Chakula iko wapi?
Ndio mchele. Kaa, kaa.
Lakini nimeshiba.
Ndio, ndio.
Nimeshiba.
Kaa, kaa, kaa.
Nika.
Eh, kaa. Kula hiyo, hiyo nimenunua bwana.
Huko hapa ni hoteli yako.
Eh, hiyo.
Nimefika.
Eh, kula hiyo sasa.
Hii itanitosha kweli?
Karibu, karibu sana.
Iko sawa. Anza na hiyo kwanza, ukitaka ingine tuongeze.
Leta nini? Leta chai na chapati moja.
Tena chapati moja.
Leta chai na chapati.
Mimi bado nafaa kuna nirekodi.
Hii haitatosha, hii ni kidogo.
Karibu, karibu customer, karibu customer.
Ni aje?
Karibu.
Eh?
Mutisha, ni aje?
Karibu.
Uko salama?
Uko salama.
Leta chapati pia. Mungu amesema niitishe hizo chakula.
Na hizo vitu zote utalipa, mtumishi.
Eh?
Na hizo vitu zote utalipa.
Mungu tu ndiye ameniambia niitishe hizo chakula.
Eh.
Haina bora pesa iko.
Leta chapati bado, chapati.
Ah, mi sioni kama utalipa.
Uone kama atalipa.
Eh.
Mungu atalipa hizo vitu.
Wacha tumpe chapati yake.
Mko salama?
Tuko salama.
Hata mimi pia niko salama.
Ehe.
Bado nahubiri Mungu.
Eh.
Nashukuru sana kwa yale yenye Mungu amenifanyia kwa maisha yangu.
Eh.
Nashukuru kabisa, sinaga maneno mingi.
Karibu.
Ah, mchungaji.
Karibu, karibu.
Ai, na hiyo chapati ni kidogo, hiyo chapati.
Ah, hiyo ndio economy ya Ruto hiyo.
Ai, hii ni kidogo.
Alitufinyilia. Pango hiyo.
Ruto, Ruto.
Ai, hii ni kidogo sana. Itanitosha.
Eh, iko sawa hiyo.
Uko sure?
Ah, hiyo kula kwanza utaniambia.
Hii chapati ni kidogo.
Eh?
Ai bwana, siku hizi kwani ngano iliwafanyia nini?
Ni kubwa.
Ngano ilifanyia nyinyi nini? Mnapika chapati kidogo hivi.
Ni uchumi, ni uchumi baba.
Eh?
Ni uchumi.
Si ni uchumi.
Uchumi gani?
Uchumi.
Hiyo hiyo.
Kwani wewe sijua ni mtumishi wa Mungu ndiye amekuitisha chakula?
Ah, kula hiyo.
Hmm? Upikie chapati kubwa.
Ah.
Ai, ai. Ai nani? Wewe si ni mtu unanijua, kuja kidogo bwana.
Eh?
Mkono yako ni ndogo ndogo.
Eh?
Kuja. Ai bwana, mkono ni kidogo bwana. Hii inatosha mtumishi kweli?
Na hiyo sawa.
Haki nasikia kama nimekasirika. Ai, sijakula siku tatu bwana, nilikuwa na fast. Wewe unaniletea chapati ndogo ndogo na chai kidogo.
Kula hiyo.
Hata hii michele itanitosha kweli?
Ndio. Kwanza onja kwanza, ukikaa chini kwanza ukule sasa.
Spirit inakuja.
Eh?
Spirit ya Mungu inakuja, spirit.
Wacha kujenga ukikula sasa. Wacha kujenga ukikula, wacha kujenga.
Spirit ndio inaingia. Unajua sasa hivi nimetoka kwa msituni.
Eh, huku kwako sasa.
Eh?
Sasa sawa.
Nikae chini kule, nilipe.
Eh, sawa.
Si nimeona spirit ndio imesema ni
Hata kama ni mchungaji ukae chini ulipe, sawa?
sawa.
Ukule.
Hata kama ni Mungu amekwambia ukule, utalipa.
Mungu ndiye amenituma hapa.
Hata kama amekutuma, pesa ndio tunataka.
Eh? Pesa ndio unataka. Sinaweza omba pesa imwagike tu kutoka huko mbinguni.
Eh, sawa, imwagike sasa.
Imwagike, lakini chapati unapika ndogo ndogo sana.
Ah,
Ai, hata sita nitashiba kweli.
ah, utashinda nayo.
Mimi nitashiba.
Ndio, ndio hiyo.
Uko sure? Ai, hii ni kidogo sana.
Kula mchungaji, kula mchungaji.
Ai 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 ai, hata wabu acha nionje hii sasa.
Eh? Nasikia maziwa
Sukari, hii maji moto bwana, si leta sukari.
eh?
Leta sukari, ai ai. Hii ni maji moto bwana, leta sukari.
Wewe.
Leta sukari, hiyo ni maji moto sana.
Hakuna sukari.
Kwani unapikia nini customers maji moto?
Eh?
Alafu unaweka maziwa.
Ngoja kwa tuweke sukari tuone.
Unapikiwa customer maji moto na unaleta maziwa. Nini nini bwana? Madharau ndogo ndogo unafanyia mtumishi hapa.
Eh, wewe. Wewe.
Unafanyia mtumishi madharau ndogo ndogo.
Mchungaji, ni kama tunataka tukosana sasa.
Hapana, niweke sukari.
Eh?
Niweke sukari, hiyo chai ni maji moto.
Acha tuweke sukari tuone.
Niweke sukari. Hii ni maji moto bwana. Ai, mpaka hapa uone venye nimekonda.
Eh, ndio hiyo sasa. Unaweza tulia sasa.
Mtumishi wa Mungu anakondaka kweli.
Sina huwa nafasi sana. Naongea na Holy Spirit.
Eh, haina shida sasa.
Kila saa naongea na Holy Spirit. Unajua napenda Mungu mpaka bibi yangu alienda.
Hata sisi tunapenda biashara sasa.
Atarudi.
Napenda Mungu sana.
Eh, tunapenda Mungu, sisi tunapenda biashara.
Atarudi, usijali.
Mnapenda biashara? Sasa Mungu atabadilisha maisha yenu.
Eh,
Mungu lazima atabadilisha hii maisha yenu.
eh, kula sasa.
Wacha nikae chini nikule, si ndio?
Eh, kula sasa.
Lakini usiwahi pika chapati ndogo hivi siku nyingine.
Haina shida, haina shida.
Una duka na uma.
Haina shida.
Unaduka na uma hivi.
Unajua unafaa unamletea bel moja hata jioni ya kanisa huko.
Ai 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 ai. Unasema nini hiyo?
Eh, eh.
Mtumishi aletee wewe beli moja.
Si mnaweza mnaweka harambee huko.
Si nyinyi ndio mnafaa kuleta mtumishi pesa na vitu.
Na kwani sisi hizo pesa dada kila saa.
Mtumishi anafaa apeane Holy Spirit.
Ah, hata pia anafaa saidia pia
Nyinyi mnaleta cha pesa kile kitu na dhahabu.
Kwani nyinyi ndo Mungu?
Oh. Sisi ndio tumetumwa na Mungu.
Mungu gani?
Ah, sawa basi. Sawa basi.
Mungu ndiye ametutuma.
Wacha kule, wacha kule, wacha kule.
Unaniweka na kasirika.
Ah, usikasirike, usikasirike.
Mtumishi anakasirika. Oh. Sasa nikae chini. Hii michele ni ya wapi?
Eh?
Hii ni pishori.
Hii ni Thailand.
Mimi nakulaga tu pishori na hiyo ya Thailand.
Eh, ndio hiyo sasa Thailand.
Si ya Aero.
Eh.
Kuna ingine natoka huko kwetu Aero.
Ah, hero utajua.
Ai, na ai, kwani unawekea mtu pesa wewe? Unawekea mtu pesa cabbage?
Ah.
Unawekea mtu pesa cabbage?
Nafikiri ndio makondoo.
Cabbage ni vitu chakula za watu wa jela.
Ah.
Unawekea mtu pesa chakula ya watu wa jela. Hmm?
Mtumishi, acha mambo mingi,
Unawekea mtu pesa chakula ya watu wa jela.
hata mambo mingi mtumishi. Chakula ndio hiyo hapo.
Wewe, Mungu atakulaani wewe. Unawekea mtu pesa chakula ya watu wa jela.
Chakula ni chakula.
Cabbage.
Eh?
Cabbage, ushaona pasta akikula cabbage?
Kama ni watu wa jela mbona alitengeneza?
Ushaona pasta akikula cabbage wewe?
Ndio.
Ushaona?
Eh.
Pasta anakula cabbage.
Si wewe?
Cabbage.
Eh.
Hii bili yote ni pesa ngapi?
Yake 200.
Eh, 200.
Eh.
Sasa ndio kwa maana unanidharau.
Ah, sikudharau.
Unaniwekea cabbage.
Ah.
Unaniweka cabbage. Kama unataka nipige nduru watu wakuje hapa.
Kula.
Ah, usipige
Unataka nipige nduru watu wakuje?
Ah, usipige nduru, usilete.
Unawekea mtumishi cabbage.
Hata maprison wanakulanga na wasikiangi kitu.
Unawekea mtumishi cabbage. Cabbage.
Ah.
Wewe ukitaka utoke kwa kibanda uingie kwa rental house, ufai kutreat mtumishi wa Mungu hivi wewe.
Kwani ni ndo Mungu?
Si ni mimi ndio brother wa Mungu.
Eh.
Mimi mtumwa, nimetumwa na Mungu.
Nani?
Umeroma kutoka wapi?
Sasa mimi ni kama brother yake.
Kutoka wapi?
Kuja kuhangaisha.
Nimetoka mbinguni. Wewe wacha kuuliza mtumishi hizo maswali wewe.
Uliteremka ama ulirushwa?
Wewe shetani itakuja kuingia ndani ya roho yako ikuue.
Umetumwa kuja kuharibia biashara.
Biashara gani haribu hapa?
Ulirushwa ama ulikaribishwa?
Biashara gani mimi naharibu hapa? Biashara gani mimi naharibu hapa? Uwezi ya nini? Hivi ndio venye mnaada mtumishi. Chakula ya 200, mtumishi akulanga ya 200.
Acha mambo mengi ukule pesa ama eh?
Na kulanga chakula ya 1000. Chakula ya 1000 saa hii hata maisha imeenda juu. Chakula ya chai ya mbao na mchele yenye imetoka aero hii mchele.
Pigia
Mchele kama hii hata haijaiva. Na cabbage unapea mtumishi.
mtumishi, naona niko naona naona niko kuna mambo mengi sasa.
Chapati ya 10 bob unakuja kuja hapa.
Hebu kwanza nikufuate kwanza.
Sikulipi.
Eh?
Eh?
Nini?
Nitakulipa. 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 Nitakupaka na mawe, utaje mtumishi Mjaluo.
Eh?
Nitakupaka na mawe.
Ati Jaluo.
Eh.
Jaluo hata mimi ni Achana na mawe, weka chini hapo.
Nitakupiga na mawe. Nikae chini.
Eh, kaa chini.
Wewe Mungu atakujibu wewe. Mungu atakupea kichapo yenye hujawahi ona.
Kula kula hapa, achana na mawe.
Mungu atakupea kichapo yenye hujawahi ona wewe. Mungu.
Leta pesa yako.
Pesa. Sisi tunatumaga kwa nini? Uleta paybill nikulipe nayo.
Mimi hata.